Ukiwa shule ulikuwa ukiambiwa rangi ya kijani inamaanisha nini, ni lazima utajibu uoto wa asili, kama ambavyo tuliweza kufundishwa na walimu wetu kipindi hicho. Lakini kuna wanyama mbalimbali duniani, kuna mimea mizuri yenye kuvutia. Afrika ni moja kati ya sehemu zilizobahatika kuwa na mimea mizuri sana ya kushangaza, kuwa na wanyama wa kipekee. Hivi unafahamu kwamba sokwe ni moja kati ya viumbe waliopo kwa wingi sana katika bara la Afrika? Lakini pia katika nchi ya Tanzania, yani plus 255, tuna wanyama aina ya sokwe wengi sana wanaopatikana katika hifadhi ya Gombe. Lakini mfahamu sokwe huyu anaitwa Ham. Mwaka 1959 akiwa na miaka miwili tu aliweza kununuliwa kutoka Cameroon na mwanajeshi wa shirika la anga la United States. Ilipofika mwaka 1961, Ham akafanyiwa jaribio la safari ya mwezini kwa chombo kilichosafiri mwendo wa dakika 16, hatimaye kikaweza kupata hitilafu na kuangukia baharini. Unadhani kitu gani ambacho kilifuata? Endelea kuungana nami. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana katika The Great Box. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Sokwe huyu alikuwa anafahamika kama Ham. Alikuwa ni sokwe wa kawaida tu. Alipofikisha umri wa miaka miwili, alichukuliwa nchini Cameroon alikoweza kuzaliwa na kukulia baada ya kuweza kununuliwa na mwanajeshi mmoja wa jeshi la anga la Marekani. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1959. Licha ya kupewa jina la Ham, lakini pia sokwe huyu alipewa nambari 65. Alifundishwa mambo mengi kama kuchezea vifaa mbalimbali vya kiuchunguzi angani na pia kuchezea vifaa vya maabara na kadhalika, ambapo Edward Ditmar aliyekuwa ndiye mmiliki halali wa sokwe huyu alisema kuwa Ham alikuwa ni mwepesi mno kuelewa alipoweza kuelekezwa jambo lolote lile kuliko hata baadhi ya watu wa kawaida. Hili liliweza kumpelekea aweze kuchaguliwa katika safari ya anga mnamo mwaka 1961. Ilipofika Januari 31 mwaka 1961, sokwe huyo aliyefahamika kwa jina la Ham alivalishwa suti maalum ambayo ilikuwa ni suti rangi nyeupe, kisha akapelekwa angani na chombo maalum. Baada ya chombo hicho kwenda umbali wa kilomita 252 ambacho kilitumia muda wa dakika 16 tu, kompyuta zilianza kutoa taarifa kuwa chombo hicho kimekwama angani, lakini Ham alikuwa yuko salama na chombo kikaenda kutua katika bahari ya Atlantic. Baada ya wataalamu kwenda kumwokoa Ham, alionekana akicheka sana nyani huyo. Mtaalamu wa wanyama aliyefahamika kama Jane Goodall alisema hajawahi kumuona sokwe akiwa katika uso wa furaha sana kiasi hicho. Kuanzia hapo, sokwe huyo aliyefahamika kwa jina la Ham alipata umaarufu mkubwa sana, na huku aliweza kupelekwa katika maonyesho ya wanyama Washington DC alikoendelea kuishi hadi alipofariki Januari 19 ya mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 26 tu. Na huyo ndiye sokwe wa ajabu na sokwe wa kipekee kuwahi kutokea duniani ambaye aliweza kupata nafasi ya kuweza kusafiri na kwenda angani. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Tunakupenda sana na kutakia siku njema.